Katibu mkuu wa COTU Bwana Francis Atwoli sasa anasema kwamba kuna haja ya serikali kudhihirisha uwajibikaji katika kupambana na ufisadi kwa kuwachukulia hatua washukiwa wakuu serikalini wanaodaiwa kusababisha kuzorota kwa uchumi. Zaidi, Atwoli anasema kwamba serikali kuu ya Kenya Kwanza imekabwa koo na Benki Kuu ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani, yani IMF.
We must also ask our economists in the government, those in Treasury and Central Bank of Kenya, to appropriately advise the government that overborrowing is dangerous, even at your own household level, and we must think about overborrowing. The other thing today, if it happened, today if the Kwanza government arrested two senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. It will create investor confidence in this country.